Kuria oye! Kegonga oye! Mheshimiwa Rais, leo imeonekana wazi ya kwamba nchi yetu ya Kenya inabadilika. Hii imebadilika kwa sababu mabarabara inajengwa sehemu ambayo hawajawahi kuona barabara. Hospitali zinajengwa sehemu ambayo hawajawahi kuona hospitali. Maji inawekwa sehemu ambayo hawajawahi kuona maji. Hii ndiyo sasa ile Kenya ambayo Wakenya walikuwa wanatarejea. Na ile upepo mbaya ambaye tulitoa katika ndani ya bunge, ambaye alikuwa analeta ukabila, alikuwa analeta chuki na alikuwa anasema wengine ni shareholders na wengine sio shareholders. Nimeconfirm ya kwamba tulifanya kazi mzuri, kwa sababu kama hatungetoa hiyo upepo mbaya, sidhani kama barabara ingefika hapa Kuria, sidhani maji ingefika hapa Kuria, sidhani maji ingefika, sitima ingefika hapa Kuria, kwa sababu yeye alikuwa anaeneza mambo ya ubaguzi na mambo ya chuki na mambo ya ukabila na shareholders na huyu sio shareholder. Jana nimeona TV jana usiku, huyu jamaa anasema ya kwamba ati hapa eneo ya Nyanza, hapa Kuria na kwa Wajaluo na Wakisii yote, ati kura yao haiwezi kufanya mtu akuwe rais. Hiyo ni kweli ama uongo? Hiyo ni kweli ama ni uongo? Hiyo madharau ya kudharau kura ya hapa Nyanza itaisha 2027. Saa ile tutarudisha William Ruto kama rais mara ya pili, ndio atajua ya kwamba kumbe kura ya hapa Wajaluo na kura ya Wakuria inahesabika, kwa sababu kwa hesabu yao hawana hesabu ya kura ya Wajaluo na kura ya Wakuria. Ya pili, hapa 2027 nikiwa hapa Kuria nataka kuwajulisha, sisi kama chama ya ODM hatutoki kwa serikali ya broad based. Tutakaa na President William Ruto na tutakaa ndani ya serikali ya broad based, na 2027 tutatengeneza coalition ambayo inaitwa broad based, ambayo itaunganisha Wakenya wote na iweke wakabila na watu wa roho chafu na chuki na kamati ya roho chafu nje. Wangapi wanakubaliana ni mimi niweke fanya? Ya mwisho, mimi nataka kusema hivi, hapa Nyanza, Mheshimiwa Rais, hapa Nyanza ujue ya kwamba kuanzia leo, wakati ya uchaguzi pia imekaribia, wakati ya siasa pia imeanza, hapa Nyanza itakuwa ngome ya broad based government. Hatuwezi ruhusu sasa vyama vya ukabila ndogo ndogo kama sijui inaitwa nini ile ya Rigathi na hii ya Eugene Wamalwa, vyama vya vijiji sasa zitakwisha hapa Nyanza. Sasa nimedeclare ya kwamba sitaki kuona vyama ndogo ndogo hapa. Chama itaonekana hapa ni chama ya ODM na UDA peke yake. Sitaki kuona chama kingine hapa Nyanza. Wangapi wanaungana na mimi nikuona hapa? Nione kwa mkono.